Mauaji tatanishi ya mfanyibiashara mashuhuri na mamake katika mtaa wa Mlolongo, Machakos, leo ilichukua mkondo mwingine katika mahakama ya Milimani. Hii ni baada ya mshukiwa Anthony Kilonzo, afisa wa GSU anayetuhumiwa kuwaua wawili hao na kumwacha mumewe marehemu katika hali mahututi, kukiri mbele ya mahakama jinsi alivyotekeleza mauaji hayo. Anthony akieleza kinagaubaga jinsi alivyolipwa kutekeleza mauaji.
Since I was called by a friend to go assist him do this job of killing this lady.
Hata hivyo, kukiri kwake kulikatizwa na hakimu Muthoni Nzibe ambaye aliamuru Anthony kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla hajashtakiwa na mauaji na kisha kuandikisha taarifa kwa polisi.
The suspect is also informed of his right to legal representation.
Duru za kuaminika zinadai kuwa baadhi ya washukiwa wa mauaji hayo wametorokea miji ya Kisii, Busia, Murang'a na Mombasa ambako wanasakwa.
The two assault rifles recovered at the scene where the suspect led the officers to are also connected to a robbery incident that happened at Wilson Airport.
Hadi kufikia sasa bwanake mwenda zake Fredrick Mwangi anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya Shalom, kwani yeye pia alifyatuliwa risasi na kujeruhiwa kwenye mkono na mguu. Kilonzo ambaye ni afisa wa GSU katika kituo cha Embakasi B Campus Garrison alijifyatulia risasi na kujipeleka katika hospitali ya Komarock Modern alikolazwa kabla ya polisi kujulishwa. Baadaye aliwaelekeza polisi katika eneo la Katani ambako bunduki na vifaa vingine vilipatikana.
I'm attached to DCI.
Aidha, uchunguzi pia unabainisha kwamba afisa huyo alifuta arafa 8 kwenye simu yake kuhusu mauaji hayo. Purity Wanjiru na mamake Anne Gatiti waliuawa wakiingia nyumbani kwao Mlolongo. Kilonzo sasa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani kwa siku 21. Lenox Sengre, runinga ya K24, Nairobi.